Unaona? Ambako sisi tunaweza tukaanza kitu kimoja kwamba wewe si una simu na wewe una simu na mimi nina simu, kuna application tofauti tofauti ambazo zinakopesha.
Mtandaoni hatupigwi huko mtandaoni mwanangu, mtandaoni tunapigwa bwana.
Sasa unapigwa au si ndo napiga?
Hivyo mkopo wa hela kweli unachukulia Play Store? Play Store mkopo wa hela unachukulia Play Store?
Ah, umeona wewe ukipata mkopo wa mtandaoni, wewe ukapata mkopo na mimi nimepata mkopo, hapo hatupati kitu.
Eh.
Tuna organize hivi sehemu moja.
Sasa mkopo unakopeshwaje mtandaoni? Je, yani wewe una download hapo application ya nini? Ya Play Store. Alafu tena hiyo application ambayo una download umeweka kwenye simu yako ndio ikukopeshe wewe hela.
Hiyo ipo.
Eh?
Ipo hiyo.
Hivyo hivyo.
Mitandao ipo, mbona wanatoa hela?
Sema unajua ni kweli mitandao
Wewe Keito unafahamu?
Ah, yule blaza yule tolo.
Keito. Ala madevu madevu hivi.
Eh, namjua yule.
Yule kashakopeshwa 366,000.
Umeona?
Ah, masiala bwana
Serious, 300,000 Z Pesa sijui inaitwa Z Pesa sijui K Pesa.
Sema bora huko mitandaoni kidogo wanaume tunaona. Unajua mikopo ya mtaani mingi wanaume hakopi.
Eh. Ah,
Eh.
Hawakopi kwa sababu hawalipi.
Hamna,
Hawalipi.
sio aibu.
tunanyanyaswa tu, tunanyanyaswa.
Hawalipi, sio unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ila vitu vielelezo vyetu ndio vinasababisha hela itoke.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Unajua wale watu wa mikopo wanachokifeli kwa wanaume ni kitu kimoja. Mwanaume yuko hivi.
Kanyoka.
Wanawake watu wa hivi. Unajua wanawake wako hivi kwa sababu gani? Wale watu wa mikopo hawajui wenzio wanawake walivyo. Wanawake walivyo. Mimi namuonaga mamangu. Mamangu mimi namuonaga mabonge. Akitaka kukopa hela, ndo anaenda Buguruni. Anachukua tenga moja la nyanya, analiweka gengeni pale. Alafu anaenda kuwachukua wale watu wale wa kuja kusurvey, ndio wanakuja gengeni pale, wanakuja kuangalia, wanaona kama genge limejaa.
Ya, biashara ipo.
Kumbe hajafanya kazi mwezi mzima.
Ah, bibi mkubwa ana plani.
Sijui unanielewa? Anachukua ile hela, anachofanya anajua mwenyewe. Haya, wakianza kudai sasa. Alafu tathmini anakuja kupiga vitu sio vyake. Kitanda cha mwanae, kiti cha mjukuu wake, sijui vile vitu vinaonyesha kwamba nikishindwa kulipa utachukua hiki, utachukua hiki, utachukua hiki. Wale hawaulizi. Yaani wale wakija wanakuja na mteja wao, wanaongea na mteja wao, wanaondoka, hawaulizi chochote kwa sababu unatakiwa uulize. Yaani unawaita watu wanaokaa mle ndani, jamani, huyu kasema anaeka friji lake. Kwa sababu kuna siku wanakuja, unajua wale wanapigwaga kwa sababu moja. Mimi uwezi nimenunua TV yangu nchi 55, eti mwanamke wangu ameshindwa kulipa, uje uniambie eti oh, aliiandika hii TV. Wewe unajua bei yake?
Aliandika hiyo. Au mbona hujauliza hata risiti?
Unajua bei yake? Wewe unajua mwanamke anafanya kazi gani? Hicho ndo wale hasa wanachofeli, kausha damu wanafeli hapo. Hawataki kuuliza wale wanawake wanakaa na watu gani. Je, wamekubaliana na wanaume zao? Na wanaume hatukubaliwi kwa sababu wanaume wako hivi. Mwanaume ni hivi, umemfuata leo naambia rejesho sina. Hataki kukimbia, wanawake unajua wanakimbia. Wanawake washaenda sana kwenye misiba feki.
Mm.
Mtu kashaua sana.
Wanafunga milango.
Usiangalie kwa mwanamke wako kumbe ushakufa.
Alafu sasa kingine cha
Mimi?
Unaweza kashangaa kaenda kukuzika wiki iliyopita.
ajabu, wewe nani akichukua kitambulisho chako wewe, anaenda anapatia mkopo, lakini chukua kitambulisho cha mke wako
Ah! Eh. Eh. Haupati.
Huyu nani alikwambia?
unapata nani hapo?
Haupati.
Upati, si anajua utakuwa. Yaani mwanaume anachukulika kama mbabe.
Basi nzuri ya huyu.
Mwanaume anaonekana mbabe, yaani ni mtu fulani ambaye yeye alikokalia amekaa kibabe babe, kwamba inawezekana mwanamke wake hajataka mumewe akakopi wala atumie kitambulisho chake.
Ah.
Ila kwa sababu ya ubabe ndio labda kamtishia. Safi kwema.
Shikamoo.
Salama kwema.
Kachukua nani kitambulisho kile anakitumia huyu bwana. Kwenye vile vikundi vyao vya mikopo.
Kumbe
Hapo anaenda kukutana na wanachama wake. Yeye anakopesha huyo.
Kwa sasa tunafanyaje ili mimi nipate
Huyo anakopesha huyo.
Ah, wewe unakopesha wanawake.
mimi njia rahisi nilokuambia mkopo, sisi ni kwenda mtandaoni, kule ndo tunaweza
kwenye hii ya mtandaoni inakuwaje?
Sasa mtandaoni kwenyewe sasa hivi wamejaa matapeli.
tukakopa.
Unakumbuka Tala?
Mtandaoni?
Tala walikuwa wanakopesha.
Sawa sawa.
Sasa hivi wameibiwa hao.
Ah!
Sasa hivi wamekuja Loan sijui nini. Yaani kampuni ziko nyingi mitandaoni. Keito yule hujamuuliza Keito? Keito anajua kampuni nyingi ule za mikopo. Kuna siku tulikaa tulikopa mpaka 700,000.
Bwana.
Tulikuwa tuna download tu hapo. Tuna download hapo hiyo anatupa 20,000. Download hapo hiyo anakupa 30,000. Tume download hapo kibao.
Ah, kakusanya.
Basi tufanye hivyo.
Sasa hivi nyingi zinakataa. Kuna kampuni moja nayo ilituibia.
Mm.
Tumedownload, tumeingiza vielelezo kibao, wakatuambia tutume 25,000. Kwa sababu ya form sio ya kufanyaje kufanyaje, alafu ndo atugee 250,000.
Mm.
Katuma 25,000 hajarudi mpaka leo. Kwa nao wakatupata.
Hakutesa kwa zamu.
Ah, kumbe nao wanaiba.
Sasa hivi ziko nyingi hizo kampuni za wizi.
Yaani mule kuna wengine wakali, sio hapo za kumkopesha mtu bwana.
Kwa hiyo yani kwa hiyo mimi hapa sasa hiyo ya mtandaoni achana nayo. Mimi nataka nichukue kitambulisho cha mke wangu niende kwenye hizo nani mtandao.
Yaani ukakopa una shughuli gani?
Ushaambiwa hiyo.
Hmm?
Wewe ukakopa una shughuli gani?
Si ndo hapo napoanza kuanzisha biashara sasa. Yaani mimi nachukua kitambulisho cha mke wangu.
Alafu hiyo elimu ndo watu hawapewi, unajua. Hiyo elimu ndo watu hawapewi. Usikope hela ukafanyie biashara. Kopa hela uendeleze biashara yako. Yaani unatakiwa uwe na
Hao sasa
Kwani si ni uanzilishi?
biashara.
Ah, huyu kasema mtaji hana.
uanzilishi vipi? Yaani haitakiwi uanzilishe.
Umeona?
Hawezi sasa kusurvive kwa hela ya mkopo.
Alivyosema mtaji hana.
Wewe mkopo
Huwezi
Ah, yani
huwezi.
kusurvive kwa sababu biashara iko hivi. Mfano, huyu anaenda kukopa kwa kwanza, huyu lazima atapewa 500,000.
Eh.
Ambao katika hiyo 500,000 anapewa 380,000.
Eh.
Ndio.
Sio, unanielewa? Akipewa 380,000 atafanya biashara gani ya 380,000? Ah, tuseme amefanya biashara ya 300,000. Katika biashara kuna kuzoeleka, kuna faida, kuna hasara, kuna biashara kuharibika, kuna biashara kupotea, kuna kuibiwa.
Eh. Mm.
Ndio.
Sijui unaelewa, hivyo vitu lazima ukae navyo kama mfanya biashara. Haya, imetokea kwenye biashara yake ya kwanza amefeli, ameenda kuchukua mzigo kaibiwa wote, ameenda kuchukua mzigo haujatoka, umeharibika kama mali ya kuoza, hajaenda jela.
Kwa sababu huyu anachotaka kukifanya ni kama kujifunza. Ehe, unaenda kuuza nyanya. Sasa pale manake anajifunza biashara kwenye hela ya mkopo. Utakuwa lazima ukosee. Ila ukiwa mfanya biashara
Na ndio hicho hata wanawake wanachofeli, mtu anaenda kukopa, anaenda kufanya shughuli,
Ah.
unafahamu sasa kwamba hapa gap hili niongezee 50,000, gap hili niongezee 30,000.
ndio maana wanashindwa kurudisha.
Ah, kwa hiyo mbaya hiyo basi.
Yaani wewe ni bora mfano unauza samaki, msingi wako 60,000, unaenda kukopa 200,000 ili uje kufanya biashara ya 160,000, ambako hiyo laki inakuwa kama ikitokea chochote hapa kimezingua, ile laki
Eh. Ah.
Una fix pale.
ina fiksi.
Ina fix.
Sasa kuliko wetu unaenda kuchukua 300,000 sio 400,000, unaenda kufanya biashara ambayo hujawahi kuifanya.
Ah, hapo nimekuelewa bwana.
Kwanza kama mlikuwa mnajadili swala hilo la huyu kukopa, mimi nalikataa.
Ah.
Huyu sio mlipaji madeni.
au umefikia hapa kitu kimoja.
Kama mtu anashindwa kulipa buku, mimi si nimekutolea buku kwenye chakula pale.
Ah ah. Sasa tunaongelea mikopo mikopo.
Nimekulipia buku kwenye chakula.
Sasa nanga hela ndogo hiyo rafiki yangu.
Kwani buku sio hela, buku sio hela, buku sio hela.
Mimi naongelea hela nyingi.
Mbona hajalipa huyu buku? Mbona hajalipa buku?
Mimi naongelea hela nyingi ya biashara. Sasa hii buku rafiki yangu akugea
Umesikia nanga?
Kwenye laki ukitoa buku shilingi ngapi?
ulambe lambe maji tu. Ah.
Sasa
99,900.
Umesikia nanga?
Tumsikilize kwanza je.
Huyu kama alivyosema anataka kupambana. Alafu sisi rafiki zake. Mimi nimetoa
afu sio kupambana, kupambana kina Mwakinyo jamani.
anataka
Hizo kauli za kupambana, mnapambana na nani?
kuwaso labda tuseme.
Hayeni, hayeni.
Umeona? Sisi rafiki.
Ni biashara moja kwa moja hiyo.
Idea ya mkopo imefeli, basi sisi wana tumchangie.
Kwa nini? Kumchangia nini?
Yaani apate chochote kitu huyu.
Hiyo nzuri je. Hiyo nzuri.
Ehe, wewe hapo. Ehe, wewe unatoa shilingi ngapi?
Kwa leo tunaanza kwangu, kwa siku nyingine
Wewe.
Ah, kama tulivyokusanyika hapa nje kwako, wewe unaweza ukasema bwana mimi naanza na chochote kitu.
tunaenda nani?
Wewe hapo unaanza shilingi ngapi wewe? Mimi si nimekuta mada kati. Wewe hapo unaanza shilingi ngapi?
Ah, hii mada ilikuwa inaelekea mpaka tukuite wewe. Kwa hiyo
Wewe sasa ndo tuseme hivi, Musa, si ndo tunaanza?
Ngapi?
Wewe hapo unatoa shilingi ngapi kwa ajili ya Kevo?
Na wewe si mmoja wetu, wewe unatakiwa uone nini?
Ah, yani hili linakuwa kama endelevu.
Mimi huyu nimekuja naye.
Yaani hili tunaanza kwako.
Naanza kwa huyu.
Kwako.
Kesho inaweza kawa kwa huyu
Ehe.
Kwake, kwako, kwako.
au kwa Musa au kwangu. Sio unanielewa? Wewe si ndio unakuwa mfano. Je, wewe unatoa shilingi ngapi kwa ajili ya kumchangia Kevo kuanzisha mtaji?
Hapo sawa. Ngapi?
Mimi kwa kuwa nimekuja naye, panapopungua mimi nitaongezea, ila cha kwanza sisi wenyewe kwanza.
Ngapi sasa?
Panapopungua. Wewe mtaji wako unahitaji shilingi ngapi?
Mimi nita
Mimi hata 500,000 ikizidi hata milioni sawa.
Mtu mwenyewe haelewi cha kufanya.
Mtu ajui anaenda kufanya biashara gani?
Umeona?
Ah, sasa kwani 500,000 sinaangalia nafanya nini?
Hata biashara yako unahitaji shilingi ngapi?
Bilioni 1 nafanya.
Mbona hapo ndo tunaposhindwa kupewa hela.
Je, wewe unatoa shilingi ngapi?
Hapo ndo tunashindwa kupewa hela kwa sababu wewe leo umekutana na Mo. Sawa, bwana Musa, nataka niwekeze kwenye kitu chako unachokifanya.
Nanga bwana.
Unahitaji shilingi ngapi ili usimame kwenye biashara yako? 2,000,000. 2,000,000 ya nini? 2,000,000 ukinipa nitanunua mashine, nitanunua vifaa, nitanunua hivi, nitanunua hivi, nitanunua hivi.
Hivi hivi hivi.
Hiyo laki itakayobaki itanisaidia kwenye transport.
Wewe unasema hata kwamba hujui hata una cha kufanya.
Mtu anatoa hela, wewe unasema hata hujui unaenda kufanya nini.
Yaani hata
Ah.
Ina maana mimi nikikupa hela yangu naitupa.
biashara yenyewe unaweza kukuta hapa. Yaani
Ah, si ndo 500,000 nikasema hata milioni.
Hata ya nini hiyo, hata ya nini?
hata nini?
Hivi 500,000 na milioni inakuwaje?
yaani anachozungumzia huyu.
Eh?
500,000 na milioni wewe unaona ni gepu dogo hilo?
Wewe unatoa shilingi ngapi je?
Wewe kwanza, wewe hapo unataka shilingi ngapi?
Hajakuelewa.
Sawa
Unachozungumzia huyu.
Wewe nyamaza, wewe nyamaza.
basi milioni 1, milioni 1.
Hao unajua, hao wamekuja wote. Hao wamekuja wote.
Ngoja wote. Hao wameniita mimi.
Wewe unataka 1,000,000.
Milioni 1, milioni 1 Hapo sasa wewe kama ulivyoniambia naenda kuchukua samaki na
Ambapo biashara gani unaenda kufanya? Mimi ndio nilivyokuambia.
Umeona sasa?
wewe.
Sasa.
Mimi kwa nakwambiaje?
Ah, yani ikipatikana.
Anasikia tukipata hapo hiyo milioni 1.
Wewe pale kwenye ile mimi jamaa jinsi nilivyoongea naye.
Tukipata milioni 1, mbona fresh?
Akasema frame anaitoa.
Sikiliza na.
Umeona? Subiri basi kwanza. Mimi naongea na vitu vya maana.
Milioni 1 tu.
Ile frame anaitoa kwa sababu stika yeye pale kodi yake si inaisha.
Wasikilize kwanza, huenda kawa labda anataka kunichukulia na frame kabisa tuweke samaki.
Ndio. Kwa pale mimi nilichoongea naye jamaa yule nimwambia tu kwa sababu sasa hivi CD sio muhimu sana. Movie zote aingize kwenye external. Ili wewe ukimleta dogo pale iwe rahisi kila movie inaulizwa.
Hiyo frame ni ya samaki.
Anakuwa ndo anabana kutumia nini.
Sio samaki huyu huyu anataka afungue library.
Anaongezea CD. CD za nini? CD hazitoki. Library.
Umesikia sasa?
Tumeenda kuangalia frame ndio hicho nilichokuwa namwambia tayari na kashailipia. Kwa hiyo hapa nilikuwa naongea kuhusu mtu wa external na mashine.
Basi umeona alichokuwa anataka huyo. Kikipatikana kiasi.
Baadaye sasa sawa.
Basi haina noma hapa, haina noma.
Umeona kikipatikana kiasi
Manga. Sasa umesikia? We Musa.
ndio tunajua
Sasa mbona hatujamalizana hizo?